Wananchi wa Tomondo Mshelishelini, wilaya ya Magharibi B, wamelalamikia kukosekana kwa usafiri wa daladala kwenye shehia yao kulikotokana na ubovu wa barabara yao. Wakizungumza na Alfatah TV kwa masikitiko, wamesema gari zote za njia hiyo zimekata ruti ya kutoa huduma usafirishaji na kulazimika kutumia usafiri wa pikipiki maarufu bodaboda hivi sasa.
Kuhusu barabara, kwa hiyo tuna changamoto, tuna zaidi ya miaka 6 sasa hatuna daladala hata moja. Ina maana tayari ni usumbufu wa wananchi, hususan wajawazito na watoto walemavu na wanafunzi. Nikiangalia hivi kuna daraja pale ambalo lina uzito mdogo sana kuweza kukidhi maji kupita. Maji yanapojaa basi wanafunzi baadhi hawashiriki kwenye masomo. Mheshimiwa Rais angalie kilio chetu wananchi kama wananchi. Bodaboda hiyo haina mpango tu, tunapeleka kwa 2000 mpaka barabarani. Kule yenyewe hatuna, tutapata wapi kula?
Kukatika kwa ruti za daladala za Mshelishelini kulingana na njia ilivyokuwa ni mbovu, na muda mwingine tunaondoka na wazee wetu au wake zetu, ikiwa ni wagonjwa, wengine ni wajawazito, watoto ni wagonjwa vibaya sana, muda mwingine tuwapeleka hospitalini, wanaumia kulingana na mitikisiko iliyomo ndani ya njia hii ya Mshelishelini, wanaumia, wengine wanajizalia ndani ya magari.
Gari haziji muda mrefu, tukiwa wengine tu wagonjwa wa presha, hatupati kwenda hospitali, tupite humo majiani, tunaathirika kisaikolojia, inkuwa balaa hasa linaathiri kiasi kikubwa, kwa sababu huwa tuna wagonjwa, tuna wajawazito, tunapata tabu kubwa sana kutokana na njia hii, kwa sababu vyombo vingine vinakuwa vinatuathiri, haviji, wanasema kubaya kweli kweli, njia mbaya. Kwa vile tunamuomba Rais na si atufikirie kuhusu swala hili.
Tunaumia rohoni kwa kweli, kwa sababu wenzetu sisi njia za ndani zote mitaa mingi tu ukipita inang'ara, na njia zina barabara zimepita, njia za ndani nyembamba kabisa. Na sisi hapa tunamuomba Mheshimiwa Rais atuone kwa hili, kwa sababu tunaathirika vikubwa. Kuna wagonjwa, kuna mama wajawazito, kuna watoto wakaenda maskuli siku za mvua. Bodaboda ikifika hapo kibandani tu magereza kwambia mimi huko sifiki tena.
Alfatah TV tulizungumza na afisa uhusiano mamlaka usafiri na usalama barabarani Hakim Daudi ili kujua mamlaka hiyo imechukua hatua gani juu ya tatizo la kukatika kwa ruti gari hizo.
Tuliwasilishiwa kutoka kwa wananchi pamoja na wadau wetu mbalimbali wa usafiri barabarani kuhusiana na changamoto ya ruti hiyo. Lakini mamlaka ya usafiri na usalama barabarani tunakuwa tuna jumuiya hizi, jumuiya za usafirishaji. Jumuiya hizi ziko kisheria ambazo tunafanya nazo kazi na tunafanya kazi kwa ukaribu mno. Linapotokea masuala kama haya, bila shaka tunakuwa tunazishauri, kwa vile na wao jumuiya wanakuwa wako karibu sana na wamiliki wa vyombo vya moto. Bila shaka tunashauriana nao au tunawapa hizi changamoto kwa lengo la kuweza kuwashauri au kuwashawishi wale wamiliki wa vyombo vya moto waweze kupeleka gari katika maeneo yenye ruti husika. Na changamoto kama hizo zishatokea, na bila shaka kupitia hizi jumuiya baada ya kuwashauri wanakuwa wanapeleka gari katika maeneo kama yale na changamoto hizi zinaondoka.
Kwa upande wake, naibu katibu mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, Makame Machano Haji, naye ameelezea mipango na mikakati ya serikali kuhusu ujenzi wa barabara hiyo.
Tumepokea kilio cha wananchi kutoka barabara hiyo ya Tomondo Mshelishelini kwamba wanahitaji kujengewa barabara hiyo. Sisi tunafahamu Wizara ya Ujenzi tuna programu nyingi za ujenzi wa barabara kwa sasa, lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa maelekezo yake na miongozo yake. Tuna ujenzi katika eneo hilo, tuna ujenzi wa barabara za kilomita 100.9, ni tunaziita barabara za mjini. Barabara hizi zinajengwa chini ya mkandarasi wa Kichina anaitwa CCECC na anaendelea na ujenzi kwa hatua kubwa kwa kiasi. Hii barabara uliyoitaja ya Tomondo Mshelishelini itajengwa na mradi kupitia mradi huu wa Big Z. Utaratibu wake mpaka sasa tunaufahamu kwa sababu sisi pia ni wadau, tunashiriki katika vikao vyao. Kwa sasa wako katika hatua za kukamilisha michoro ya barabara hiyo, wanaita design, detail design. Washapata mshauri elekezi wa kufanya kazi hiyo na kazi za awali zinaendelea, anaendelea kuzifanya. Kwa hiyo akikamilisha, baada ya kumaliza hiyo michoro, ndipo watatafutwa mjezi kwa ajili ya kwenda kujenga barabara hiyo.
Hivi sasa serikali ipo katika ujenzi wa miundombinu ikiwemo barabara maeneo mbalimbali. Lengo ni kuimarisha miundombinu na kuinua uchumi wa wananchi.
Amina Omar, Alfatah TV Online.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 85 84 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.